Maisha ni ngumu, niko na majeraha mengi kwanza kwa kiakili, ndio naweza jifahamu mimi ni Mwende, lakini memory iko na shida. Mimi ni mtumizi wa Pampers saa zingine, tuseme nimepata stress kama hii, itabidi nivae Pampers. So huko nje watu wamenyamaza kwa uoga. Na mimi naamini hata banking institutions zingine, staff wako wenye wametoka na madhumu. Mimi najua watu wenye siwezi wataja wamepata strokes while in Cooperative Bank. Wenye wana air story yangu wanatishiwa, wanatafutiwa makosa ya kwenda kotini, which is ni vibaya. Kwa majina naitwa Rosalinda Mwende Munzala. Nilikuwa nafanya kazi na Cooperative Bank kutoka the year 2003 mpaka 2016. Lakini 2016 nilianza kugonjeka. Nikakuwa diagnosed na diabetes. Diabetes ikanipatia complications, nikajipata niko na a condition they said chronic fatigue. Hata kwa examination report kumeexplainiwa what is chronic fatigue syndrome. Hii syndrome inanifanya niwe na a lot of discomfort, sense, nerves ziko na shida to an extent of teeth loss, impaired vision na kuchoka tu throughout, indigestion because I have to be on Pampers at times, especially nikiwa na shida ya, nikiwa na stress. In 2016 nilizidiwa nikiwa huko Nairobi Hospital. That is where nikagundua my digestive system is not working when I'm having problems, ndio nikaambiwa niko na chronic fatigue. So nilienda nikaandika resignation letter because I was highly depressed and I wanted a way out. Na bank haikuwa imenisaidia because when I was in Isiolo, the working conditions became very harsh. And even I remember audit report ilisema the branch is understaffed. Niliweza kutafuta transfer, nikapeleka, nikajilipia mpaka Nairobi, nikapewa ofisi nyingine remedial, lakini kazi haikupungua, so afya yangu ikaendelea kuzorota. Nilipokuwa hospitali nikaamua nitoke kwa sababu ningekuwa na shida in future. So nilipotoka, nilipoandika resignation letter nikapatia mkubwa wangu director risk, akapeleka HR because nilikuwa nataka kusikizwa. Nikaenda kwa HR mimi mwenyewe binafsi, nikaenda kusema shida zangu yenye inanifanya nitoke kazi, hata kama nilikuwa sitaki kutoka, lakini ilinibidi nitoke. Nilipokuwa huko, director aliniambia tu tuombe, tukalia, alafu akaniambia go for counseling. Nikaenda counseling 2 sessions, ikaonekana I was not in a condition to continue because sikuwa hata nasikia vizuri. After that waliniambia wanipatie 3 months unpaid leave. Hapo nikasikia ni kama wamenitusi because wanajua mimi ni mgonjwa, wananiambia wasinilipe mshahara nikae nje. Nilipopata pension yangu hakuna communication nilipata kwao isipokuwa tu ya kuniuliza nitalipa loan yao lini. Nikajaribu kuwaelezea niko na challenge. Every time nikipata nguvu nilikuwa naenda kuwaambia vile naweza kusaidika na wanisikize. Nikajaribu kupeana a few proposals, but because ya mwili wangu singeweza kutimiza hizo proposals. So majuzi nikaona wametuma valuer kwa hiyo nyumba. Mimi sikuwa hata najua kuna valuer, ni watu wanaishi kwa hiyo nyumba ndio waliniambia kuna valuer amekuja kwa nyumba na hatujui na hakuna communication. Kupiga simu kwa ofisi, the officer in charge aliniongelesha vibaya sana, nikaachana naye. Nikanyamaza. After a few months nikaona auction report. Nikajiuliza, why are they claiming that they sent me the correspondence ilhali nilikuwa nishasema that ile sanduku langu la posta limefungwa, wanitumie kwa email, na sikuwahi ona kwa email. So nikashindwa mbona wanatuma auctioneer aende aniuzie mali. Tukaweza kwenda kotini kuistop because nilisema mimi sina makaratasi pande ya kwangu. Pande ya kwao labda walikuwa wamefile kwa documents zao, lakini mimi sikuwa nimepata. This is one of the facts that Co-op Bank wali ignore. Wakajitetea kotini wakasema wao walituma. Nikasema ni sawa. Nikajaribu kuwaelezea, mzee ako na shamba ya miwa, ikiharvestiwa, si wangojee walipwe na hiyo pesa. Wakaniambia it is too late kustop hiyo sale. So mimi mahali nimefika najiuliza, a whole bank, cooperative bank, which claims to be a Christian bank, kwa nini wanaacha mmoja wao akuwe disabled na akitoka hata insurance hawawezi claim?
Hata any other terms of a disabled person, not even a follow up after kunitoa kazini. Nobody asked about my health. I have been nursing hiyo shida kutoka 2016 to today. Last year nilipoanza kuona hizo notices, nikasema wacha ni seek legal advice. Nikaambiwa first of all I have to see a doctor and examine ndio tuone kama ni disability or not. Four doctors examined me, wakaona ni disability, and I managed to get the certificate, and an examination ya medical report is there which the legal department have in their file at the bundle ile tulitoa hapa kotini. So my question is, if you know mumefanya mtu akakuwa hiyo disabled na ako na deni lenu, kwa nini hamkai chini mufikirie kiutu vile mtamwambia ama mpatie audience ajue vile atalipa hata kama ugonjwa imemuweza? Mambo ni mengi. You can take my compensation ikikuwa processed, you can pay yourselves in full. I have no problem. That is the only way mimi naweza wapatia immediately. But if I, ni mimi nilipiga simu huko nikaambiwa because nilitoka, they cannot claim for me, but I got disabled in your organization. So lazima muni compensate na mimi because sina roho mbaya ya kulipa, I'm willing to pay kama ningekuwa na means. Mkichukua compensation ikitoka, si mnajilipa na kila mtu anatuliza. So there'll be no need for any more animosity and ignoring my pleas. So Cooperative Bank, kuweni na utu. Kabla nigonjeke, mambo hayakuwa mengi, ni vile tu nilipata promotion, na kwa bank ukipromotiwa lazima kuwe na majukumu mengine yameongezwa. So kwa hiyo hali ya kuongeza majukumu na disorganization ya bank, hakuna staff. Unaitisha staff, hawakutumii staff. So wewe kama wewe ni mkubwa, you double up like four duties unaziongeza pale. And Isiolo was a branch that mtu yeyote mwenye ako na indiscipline kwa branches zingine alikuwa analetwa. So things were hard for me despite me kuwalilia na kuwaambia hiyo composition ya staff sio mzuri sana ya kufanya kazi, wako wananisikiza, wananiambia tu the phrase I used to get was "work from within." Lakini kitu nashangaa ni wanajua mi ni mlemavu and they don't care. Ukipewa bank mortgage, unalipa mpaka during you unalipa mpaka unapotoka kazi on retirement. From there now wanataka utafute njia nyingine ya kulipa, na lakini ukifa, insurance yenye huwa wanatukata every month ndio italipa hiyo loan. As we speak saizi kuna life insurance huwa wanakata every year so that in case I die wanalipwa. Kwa serikali na other wahusika wengine wenye wana determine policies kwa financial institutions, ningewaomba mkipata staff ako na shida msikizeni, na mkipata staff amekuwa disabled, kama huyo mtu hana akili timamu kama vile mimi nilitoka kama sikuwa na akili timamu, tafuteni next of kin akuja engage kwa hiyo transaction. Mimi sikuitiwa next of kin, nilipelekwa tu na madepression zangu to discard me haraka haraka because wanajua kuna shida. But in future wakipata staff amepata maybe changamoto ya akili kazini, waite next of kin, na hiyo loan yake isishughulikiwe kama zile zingine. It should be given a special consideration because huyu ni mtu common sense inasema hawezi kuwa productive kama mtu mwenye ako whole. So mchukue other regulations kuangalia watu walemavu, not the normal package. Maisha ni ngumu, niko na majeraha mengi, kwanza kwa kiakili ndio naweza jifahamu mimi ni Mwende, lakini memory iko na shida. Mimi ni mtumizi wa Pampers, saa zingine tuseme nimepata stress kama hii, itabidi nivae Pampers ndio tumbo yangu isiweze, niweze kujipeleka from one point if necessary, juu sitaki aibu, because nikiwa na stress chakula inatoka tu, nabaki nimeathirika. Maisha ni ngumu because I cannot get employment, siwezi pata kuajiriwa kwa sababu hakuna mwajiri anataka mtu mgonjwa mwenye every other 2 days anataka sick off ama ameumwa ama anataka kwenda kupumzika, because mara nyingi kupumzika tu ndio inanifanya nisikie nafuu. So kwa serikali ya Kenya, ningeomba muongee na wenye wanaandika watu kazi, wakati staff anagonjeka waweze kuwashughulikia, jua ni shida gani na wakula, wasikize kwa work environment vile wanasema, so that ikikuwa worse mko in the know.
Hata kama mtawalipia medical, it's not enough. Kwa wenye wanapitia hii shida kwa banks, especially a bank like Cooperative Bank, hawawezi kuongea in public like I am doing because sometimes they can be threatened even by their lives. So wengi wameogopa sahii hawaongei because hata sasa vile tunaongea, mwenye ananisaidia ashatishiwa, anaanza kuambiwa mambo na legal na nini na nini. Wenye wana air story yangu wanatishiwa, wanatafutiwa makosa ya kwenda kotini, which is ni vibaya. So huko nje watu wamenyamaza kwa uoga. Na mimi naamini hata banking institutions zingine staff wako wenye wametoka na madhumi. Mimi najua watu wenye siwezi wataja wamepata strokes while in Cooperative Bank. Lakini kusema kwenda kwa media like I have done, kwenda kusema wamedhulumiwa ni dhambi kwa Cooperative Bank. Kwa sasa huwa naenda physiotherapy na mara nyingi kwa sababu zile dawa natumia zinanifanya nipumzike, mara nyingi niko kwa nyumba tu nikifanya chores vidogo kidogo, kazi kidogo kidogo kwa nyumba, lakini mara nyingi huwa niko karibu na kitanda na karibu na choo.